Kwa jina naitwa Meja Abdul Mbaraka Tika, maarufu hapa Kigoma na Tanzania nzima Kamanda Chui. Ni mwenyekiti wa Mashujaa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwamba tumemaliza ligi salama na ligi ilikuwa nzuri, na mimi kwa umri wangu huu na nasema kwamba ligi ya msimu huu ilikuwa ngumu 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 kupita ligi zote ambazo mimi nimeshuhudia kwa umri huu. Nashukuru timu yetu ya Mashujaa. Kwenye timu yetu ya Mashujaa specifically tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na namshukuru mkuu wetu wa majeshi Afande CDF, Afande Chief of Staff, COT na wakubwa wote makao makuu na mlezi wetu Afande Kisinda na idara yetu ya makao makuu inahusika na michezo ya Kanali Msumali. Nikienda shukrani ziende kwa viongozi wa Mashujaa, viongozi wangu wa Mashujaa, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na mashabiki wote nchi nzima tulipo tukienda, maana Mashujaa kusema kweli kila tulipoenda nchi nzima tulikuwa tuna mashabiki wengi sana, wengi wengi sana, na nadhani ndio timu pekee baada ya Simba na Yanga iliyokuwa inaingiza watu wengi uwanjani, hasa kwenye uwanja wetu wa Lake Tanganyika. Ligi ilikuwa nzuri kama nilivyosema, ilikuwa ngumu na tulianza ligi kwa kishindo kidogo, lakini baadaye tulikuwa hatukwenda vizuri. Kwa hiyo baada ya mechi kama ya nne tukawa timu inapoteza mechi nyingi nyumbani na ugenini. Bahati nzuri tumekusanya nguvu na wapenzi wote wa Mashujaa kwa mkoa amesaidia sana, tumekwenda vizuri na tumemaliza ligi tukiwa nafasi ya nane licha ya mazongo yaliyotokea mara ya kwanza. Baada mtakumbuka, baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza tukawa na dirisha dogo. Dirisha dogo tuliacha wachezaji 21 jumla, tukaingiza wachezaji 13 wapya. Kwa hiyo wale 13 walioingia na wale waliokuwepo mara ya kwanza, tukawa tuna timu nzuri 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 sana, na nilikuja nikawaambia waandishi habari, nikawaambia kwamba hii timu ninavyoiona mimi ni timu nzuri sana na itafanya vizuri, na kweli tumefanya vizuri. Ligi ilikuwa ngumu, lakini tumemaliza nafasi ya nane, kumi bora hiyo, sio? Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kikubwa kuna usajili wa msimu ujao. Usajili tutapata ripoti ya walimu wiki hii, na baada ya ripoti ya walimu tutafanya usajili ambao nadhani utakuwa mdogo sana, kwa sababu timu yetu kwanza ni nzuri, hataki tuibomoe. Tutabaki na timu hii. Tulichofanya kutokana na maoni ya benchi la ufundi, tutaongeza baadhi ya watu wachache kupitia kwenye kamati yetu ya usajili, na pre-season itaanza tarehe 28 mwezi ujao. Kwa hiyo lengo la Mashujaa kwa msimu ujao ni kumaliza kwa nafasi ya nne, na tuko serious, tumalize na pointi 35 nafasi ya nane. Hilo limewezekana. Kwa naongea lingine sasa, hilo naongea jipya. Mwakani msimu unaokuja 24 25 Mashujaa tunadhamiria na ndio nia yetu na Mungu atatusaidia, tutamaliza kwenye nafasi nne za juu kutokana na tulivyoona na tunavyofikiria usajili tutaofanya. Na usajili wetu utakuwa mzuri, of course utakuwa mzuri kwa sababu tutamchukua mchezaji yote tunayemtaka. Ataambiwa tu unataka shilingi ngapi? Atasema labda milioni 40, namba hiyo ndogo, ongeza kidogo. Lakini tuchaanza kushughulikia swala la jezi kwa sasa hivi, kwa jezi itakuwa itafika kwa wakati. Kutakuwa na jezi za watoto, kutakuwa na jezi za wanawake, za wanaume na bei zitakuwa tofauti tofauti kutokana na uwezo wa watu. Na tunadhamiria kwamba kabla ya Mashujaa Day jezi ziwe tayari. Soko ametrendi kuliko timu nyingine yoyote. Na bahati nzuri sasa hivi wengine ni kitu kizuri, wengine wanaiga wengine. Kama mtu anatumia Simba, Simba naye anamvisha suti kama Mashujaa. Kama mtu anatumia Chui naye anafanya hivyo hivyo, sio?
Kitu kizuri mimi napenda watu wamekubali idea yetu ya Sokwe. Kwa hiyo Sokwe ana trend mtandao wa kijamii, ukienda Facebook, ukienda Instagram, WhatsApp kote, na tunadhamiria hii idara ya habari na mawasiliano tuongezee nguvu zaidi, yani ili msimu ujao tuwe fanye mambo makubwa zaidi ya haya, kwamba sio lazima tu upate wachezaji kutoka nje ndio upate mafanikio. Humo humo Tanzania kuna wachezaji wazuri sana, tena wengine kuliko hata wale wa nje. Wapo vijana wana vipaji, kuna hapa Kigoma wapo wengi tuna wana vipaji. Natoa mfano mmoja sana Kiswahili nikiulizwa la wageni. Mfano sisi timu yetu ni ya JKT Queens, timu ya jeshi. JKT Queens haina mtu mmoja kutoka nje, lakini ndio kila siku mara nyingi inachukua ubingwa. Kutokana na nini? Wamekusanya vijana ambao wa Tanzania ambao ni quality. Hata Mashujaa ikikusanya pia wa Tanzania humu ndani Tanzania ambao ni wana viwango vizuri, tunaweza tukachukua ubingwa kwa hao hao. Kuhusu mdhamini, kweli Mashujaa imecheza ligi mpaka inamaliza, hapa mbele hatuna nembo, na sasa hivi Mashujaa imekuwa imetrendi sana, yaani inajiuza tayari. Kwa na hili vile vile lipo katika mazungumzo, na msimu ujao tutakuwa na wadhamini. Ni kweli kuna timu ambayo ipo Lindi, ni timu yetu eh. Na sasa hivi sio Amani Queens jamani, take it from me eh. Sasa hivi ni Mashujaa Queens. Ni sahihi kwa pre-season bado tuna mipango bado inaendelea. Mashabiki kwa kawaida ni nature ya mashabiki walivyo popote pa duniani, timu inafanya vizuri, mashabiki wanaonekana. Timu ikifanya vibaya, mashabiki huwezi kuwaona. Tumeshinda mechi tatu mfululizo, kwa mechi tano za mwisho tumeshinda nne, tumefungwa moja, sio tufungwa Tabora. Zile mechi tano za mwisho tulishinda hapa KMC, tukafungwa na Tabora, bahati mbaya goli moja kwa bahati mbaya tu. Tukashinda Tanzania Prison Mbeya, tukashinda na Mtibwa, tukashinda mechi ya mwisho goli 3-8 juzi na Dodoma. Kwa mechi tano za mwisho of almost tulifanya vizuri, na ndio maana watu walijaa. Kwa hiyo hii inathibitisha kauli yangu ninayosema kwa nini timu ikifanya vizuri popote duniani watu wanafanya nini? Wanajaa. Mimi nadhani sio kweli kwamba sisi hapa tunafanya vibaya. Mfano mzunguko wa pili huu, mzunguko wa pili mechi 15 za mzunguko wa pili zile ambazo tumecheza nyumbani hapa tufungwa mechi mbili tu, tena ile moja zote kwa bahati mbaya tufungwa na Yanga na Coast. Sawa? Mechi mbili tufungwa mzunguko wa pili. Ile ya Simba ya hapa ingali ichelewa, ile ilikuwa mzunguko wa kwanza ilikuwa, kama mtakumbuka. Kwa hiyo uwanja wa Tanganyika tunafanya vizuri. Sasa tuongeze nguvu. Nataka msimu ujao hapa Tanganyika asitoke mtu. Hata Yanga akitaka akiambiwa bado kuna mechi ya Tanganyika afikirie mara mbili mbili. Nataka msimu ujao iwe hivyo. Iwe machinjioni. Na napenda kuwaomba ni maombi, naomba washabiki wote wa Mashujaa nchi nzima, msimu unaokuja tushikane kama tulivyoshikana pamoja msimu huu.